The county.
Viongozi kutoka eneo la North Rift wameeleza masikitiko yao kuhusiana na mikakati iliyowekwa kukabiliana na ujangili kwenye kaunti za wafugaji. Masikitiko hayo yanatokana na kufeli kwa mikakati ya serikali kukabiliana na ujangili, wizi wa mifugo na mashambulizi ya kulipiza kisasi katika eneo zima la bonde la Kerio. Tukio la hivi punde la mauaji ya wanawake wawili wiki jana katika eneo la Kases, eneo la Ombolion kwenye kaunti ya Pokot Magharibi na majangili kutoka kaunti jirani. Aliyekuwa gavana wa Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo ametaka serikali pia kubadili mbinu na kuanzisha mazungumzo kushughulikia tatizo hilo.
Kumekuwa na mzozo kwa hapo boda ya West Pokot na Turkana, na naona kama kuna mauaji yalifanyika sana. Nimeambiwa kuna hata wamama walikuwa wanatengeneza gold yao, hii mambo ya alluvial gold napatikananga boda ya West Pokot na Turkana, waliuawa kinyama, shooting, wakauawa. Mahali pengine pia nikasikia wakaenda kufanya retaliation, Wapokot wakaenda kuua watu tu innocent njiani wakienda, ati kwa sababu wanalipisha wale, wanaua wamama kwa sababu wamama waliuawa. Nataka niombe serikali ya Kenya vizuri sana saa hii ya kwamba hii silaha ambayo raia wanatumia ni bunduki haramu. Yawezekanaje mpaka saa hii bado tunaimbaimba hiyo shida inasumbua watu, na watu wakisema hiyo shida imezidi, badala ya kwenda kuchukua hatua na kufanya operation ya amani, kurudisha silaha kutoka kwa mikono ya raia iende kwa mikono ya serikali, serikali inapoteza network. Wanasema pengine kuna wachochezi, pengine kuna wanasiasa, pengine kuna warlords.
Wahudumu wa afya kwenye kaunti ya Meru wametishia kufanya maandamano ama kugoma kuanzia kesho Agosti 1.